Hii ni Simulizi na Ulimwengu TV. Karibu katika simulizi ya kifo na maisha baada ya kifo sehemu ya tatu. Mwandishi na msimulizi naitwa Adam Ndulu. Kwenye sehemu ya tatu na ya mwisho tunakuangazia kuhusu kifo na maisha baada ya kifo kwa mujibu wa kitabu kitakatifu cha Biblia. Kama tujuavyo kwamba kitabu hiki cha Biblia ni miongoni mwa vitabu vya kale sana hapa duniani na ni miongoni mwa vitabu vinavyoheshimika zaidi kwenye uso wa dunia. Kitabu hiki cha waumini wa dini ya Kikristo hakikubaki nyuma kwenye kuelezea swala la kifo na maisha baada ya kifo. Na kwa upande wa Biblia takatifu, kuanzia kwenye Agano la Kale mpaka Agano Jipya, zote zinasimulia na kuthibitisha juu ya uwepo wa maisha baada ya kifo. Biblia takatifu na waumini wa dini ya Kikristo wanaamini kwamba ni swala la uhakika kuwepo kwa maisha baada ya kifo na sio swala la kufikirika tu, la hasha, bali ni habari zinazothibitishwa na Yesu Kristo mwenyewe. Na kama ulikuwa hujui ndugu yangu, basi fahamu kwamba wakati Yesu Kristo yupo duniani aliwaponya watu maradhi na akarejesha uhai wa watu mbalimbali ambao walikumbwa na mauti, yaani walikwisha kufariki dunia, na Yesu Kristo alifanya uponyaji na kuwarudisha watu hao tena wakiwa hai. Yesu Kristo anatajwa kama Mwokozi na tumaini la uzima wa milele. Enzi zake alifanya maajabu mengi ikiwemo suala la kufufua watu waliofariki. Mbali na hilo, nadhani sote tunafahamu habari za Yesu Kristo kusulubiwa msalabani. Na tunafahamu pia kuwa Yesu Kristo alikufa na akafufuka na kwenda zake mbinguni. Na kwa mujibu wa Biblia, hilo la Yesu Kristo kufariki na kisha kufufuka inathibitisha kwamba kweli kuna maisha baada ya kifo. Maandiko matakatifu yanaelezea kwamba baada ya wanadamu wote kufa na vyote vilivyo hai kufa, basi itapigwa parapanda kwa ajili ya kufufua vyote vilivyokufa. Nadhani umeshawahi kusikia wimbo maarufu wa Kikristo unaoimbwa kama ifuatavyo: Parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda, oh parapanda. Huu ni wimbo maarufu wa dini ya Kikristo ambao huimbwa pale mpendwa wao wanapomsindikiza kwenye makazi ya milele. Wimbo huu mtakatifu unathibitisha juu ya uwepo wa maisha baada ya kifo cha wanadamu. Sababu wanaposema parapanda Italia, yani lile balagumu, ndio siku ambayo wanadamu wote watafufuliwa, kisha kila mmoja kupewa hesabu yake juu ya yale aliyoyatenda. Biblia inaelezea kuwa usingizi wa mauti sio mwisho pale kaburini. Yesu alimwambia Martha, mimi ndio huo ufufuo na uzima wa milele, yeye aniaminie mimi atakuwa anaishi hata kama atakufa. Yohana 11:25. Wale wanaokufa katika Kristo wanalala usingizi makaburini mwao, lakini wao bado wanalotumaini la kupata maisha ya baadaye. Hayo ndiyo maelezo ya Biblia takatifu inapothibitisha juu ya maisha baada ya kifo. Sehemu ya kwanza na ya pili tuliweza kuangazia namna gani kifo kimeelezewa na Qur'ani tukufu kuanzia maisha ya duniani mpaka maisha ya huko akhera. Pia tukaangazia kwa waumini wa dini ya Shetani iitwayo The Satanic Bible, ambao wao wanapingana kabisa na dhana ya uwepo wa maisha baada ya kifo kama ilivyo kwenye upande wa sayansi, ambao sayansi inaamini kwenye recycling, yani kufa na kuzaliwa tena. Huko kwenye kitabu hiki cha Biblia nacho kinaamini kabisa na kuthibitisha juu ya uwepo wa maisha baada ya kifo cha mwanadamu. Kufikia hapo sina la ziada kuhusu simulizi za kifo na maisha baada ya kifo. Mwandishi na msimulizi wako na mwandaaji wa makala hii ni mimi Adam Ndulu, na hii ni Simulizi na Ulimwengu TV. Mpaka wakati mwingine tena, shukran.